Ya Wales. Kulitokea mkasa wa moto, na huo moto ulikuwa mkubwa kiasi ya kwamba ulichukua siku 3, na ni moto ulioleta uharibifu mkubwa hivi kwamba hata baadhi ya watu walipoteza maisha yao na kupoteza pengine mali waliokuwa nayo. Ule moto kuuzima ilikuwa ni shida sana. Wale ambao wamesoma kuhusu state ya California wanajua kuna moto ambao unawaka na unaleta uharibifu mkubwa sana kila mwaka, na ule moto kuuzima kwa hiyo state ya California wanang'ang'ana sana, lakini wanakuta ya kwamba wamelemewa. Hivyo ndivyo nchi ya Wales ilivyopata ule moto, msitu kaungua kwa kipindi cha siku 3. Na walikuja kujaribu kuokoa, walijipata ya kwamba wakati mwingine they were just helpless or hopeless. They could not do anything. Na baada ya moto tunaambiwa kwamba kuna hawa watu wa kuokoa walikuja na wakitembea, na wakaweza, mtu mmoja akaona kiota kilichokuwa juu ya mti, lakini mti umeungua, lakini kuna kiota ambacho hakiko kimeungua. Na hilo ni jambo ambalo liliweza kumshangaza huyu mtu. Baadaye akashughulika na akaenda akatoa kile kiota. Kiota chenyewe kilikuwa na ndege, mwite mama ndege, ambaye alikuwa amekufia kwenye kiota na ametandaza mabawa yake juu ya kiota. Kwa hivyo yule ndege alikufa akitandaza mabawa yake kufunika kiota chake. Ndugu zangu, kile ambacho kilikuwa ni cha maajabu sana ni kwamba wakati ambapo mama ndege alichukuliwa, kulikuwa na vifaranga wawili, na vifaranga wawili walikuwa hai, kumaanisha kwamba yule mama ndege alikufa kama ametandaza mabawa yake akijaribu kuokoa hawa vifaranga. Hamjambo,
Hatujambo.
Mungu ni mwema.
Kila wakati.
Maisha yako unaweka kwa lifeline. Unapoteza maisha yako kwa sababu ya wengine ambao ungependa waishi. Hivyo ndivyo tunavyokumbushwa tunapoelekezwa, tazama mwana kondoo wa Mungu anayechukua dhambi za ulimwengu. Na kuchukua dhambi za ulimwengu, the statement is quite clear. Tazama mwana kondoo wa Mungu aondoae dhambi za ulimwengu. Ni dhambi gani ambayo tumejipata tukiwa ndani yake? Ni dhambi ya asili, dhambi ambayo tumeipata kutoka kwa wazaliwa wa kwanza ama wazazi wetu wa kwanza, Adamu na Eva. Hawa walituingiza katika dhambi ya asili, na hii dhambi ya asili ndiyo ambayo iliondosha the innocence of every human person. So we are no longer innocent because of the sin, the original sin that was committed by our parents. Na hivyo tunajipata katika haya maisha tunang'ang'ana, na ndio leo tunapoelezewa huyu ambaye amekuja kuchukua dhambi zetu, tunapomtazama tunajua kwamba he made a sacrifice that no any human person would have achieved what Christ was able to achieve. No one. Hakuna mwanadamu ambaye angejitoa awe ni wa kulipa Ama kuondoa dhambi zetu ambazo zimetulemaza. Ni Yesu peke yake, huyu ambaye hana hatia. Na ndio tunaposikia katika somo la kwanza tunaambiwa kwamba wewe ni mtumishi wangu, e Israeli, katika wewe nitatukuzwa. Kwa hivyo Mungu anatukuzwa kupitia maisha ya Yesu Kristo, na anapotukuzwa kupitia